Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Amina.
Nikasikia sauti.
Hapo hapo. Hapo hapo. Biblia inasema kwamba baada ile vita kutokea, kwa bahati nzuri Mikaeli akashinda. Lakini Biblia kuna kitu inaelezea, inasema hivi, baada ya sasa huyu joka kushindwa, Biblia inasema mahali pao, unaweza kukaa chini tu inatosha. Sasa mahali pao hapakuonekana. Maanake kumbe vita yoyote inapotokea, maanake kwamba kuna nafasi zinawaiwa, yani kuna nafasi anaitaka. Mtoto wa Mungu anaposhindwa na nguvu za giza kwenye eneo fulani, maanake nguvu za giza zinapata advantage kwenye kitu ilipokutoa. Kwa sababu shetani anapokushinda vita kwenye jambo fulani, maanake amekutoa kwenye hiyo sehemu. Na shetani akikutoa kwenye hiyo sehemu, maanake anamiliki vilivyotakiwa uvimiliki wewe. Kwa sababu vitu tunavyoviona vyote vya mwilini, Biblia inasema hakuna kilichofanyika mwilini isipokuwa kilifanyika katika ulimwengu wa roho. Biblia ndivyo inasema. Kama ingekuwa pesa ziko mwilini tu, Biblia isingesema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, kwa sababu Mungu yuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu yuko rohoni, Biblia inaposema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna nini? Kuna fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vita ilipotokea, Mikaeli aliposhinda, tunaona kwamba mara nyingi vita ikitokea, anayeshindwa ni lazima kwanza kinatokea kitu kinaitwa anguko, wakaangushwa. Ndio maana hata Mungu wakati anasema na watoto wake anasema angalia ni wapi ulipoanguka. Maanake ni wapi uliposhindwa vita. Ukiona mtu ameanguka kwenye kitu fulani, maanake ameshindwa vita kwenye ile sehemu. Na ukishindwa vita automatically hii unataka utaki. Yaani hata wewe unasema shetani sitaki kutawaliwa na wewe. Maadamu vita umeshindwa atakutawala. Utajuaje au utafahamu vipi? Utaona fikra zako na Mungu zinakuwa tofauti. Yaani vile ambavyo Mungu anakutafsiri na wewe unavyojitafsiri unakuwa tofauti. Ukiona hivyo ujue kuna mahali adui amekutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vita ya watoto wa Mungu ni hii, ni vita ya rohoni iliyopo kati ya watoto wa Mungu na ufalme wa giza. Vita ya watoto wa Mungu, mwanzo niliongelea kuhusu vita, lakini vita kati ya watoto wa Mungu, ufafanuzi mzuri, ni vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho. Lakini vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho, lazima matokeo yanatokea katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ulimwengu wa damu na nyama ni ulimwengu wa matokeo, sio ulimwengu wa kutengeneza. Ulimwengu wa damu na nyama, yoyote apangaye katika ulimwengu wa damu na nyama pasipo kupanga kwenye ulimwengu wa roho, hicho kitu chake hata hangaike kwa gharama gani hakiwezi kusimama. Kwa sababu ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa damu na nyama, sio ulimwengu wa kupanga, bali ni ulimwengu wa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mambo yote yameanzia rohoni. Mambo yote yameanzia rohoni. Maanake kila kitu. Ndio maana mtu kabla ndege haijaanza kutengenezwa, mtu aliwaza kwanza kuhusu ndege. Hajaanza kusema tu ngoja nitengeneze ndege ikatokea kimwili, hapana. Alianza kuwaza. Maanake alikuwa na taswira ya ndege kabla ya ndege kutokea. Maanake aliunda ndege kabla ya ndege kuundwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, ukipanda kwa mwili utavuna uharibifu. Maanake hakuna utakachokipata. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa matokeo. Ulimwengu wa nini? Wa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita kati ya watoto wa Mungu na ufalme wa giza ni vita kati ya ufalme wa nuru na ufalme wa giza, yaani watoto wa Mungu na ufalme wa nini? Ufalme wa giza. Na hii vita inapiganwa rohoni. Mtoto wa Mungu akitoka kwenye mfumo wa kupigana katika roho, akija katika mwili, lazima vita imshinde. Shetani kwenye ulimwengu wa roho hana nguvu, lakini kwenye ulimwengu wa damu na nyama ukimjia anakuwa na nguvu. Na maanisha hivi, shetani ukitumia kanuni za wanadamu wengine kumshinda, anakushinda. Ukitumia kanuni za rohoni unamshinda. Kwa sababu shetani anavyotukuzwa duniani tofauti kwenye ulimwengu wa roho anavyoonekana. Shetani kwenye ulimwengu wa roho, falme zote zinajua kabisa, ufalme wa nuru unajua kabisa anamilikiwa, yuko chini. Lakini katika ufalme wa duniani anaonekana kama ana nguvu. Kwa sababu ufalme wa dunia ndio ulivyo, unatoa matokeo katika kile ambacho shetani amekiachilia.
Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wa Mungu akianza kupigana vita kama wanadamu wengine, kwa sababu tunapoongelea vita maana yake tunataka kupata nafasi fulani au kitu fulani. Tunapoingia kwenye swala la vita haimaanishi tu kwenye maombi tunaposema kwa Yesu mapepo ondoka, uchawi ondoka. Chochote ambacho huna huwezi kukipata pasipo kupigana. Chochote ambacho huna huwezi kukipata kilicho bora pasipo kupigana. Kwa sababu wewe ulipozaliwa kuna vitu tayari vilikuwa vimeshakamatwa. Manake haki yako unatakiwa ipate kwa nini? Kwa kupigana. Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka kwenye maisha yako, unapotumia kanuni ambayo sio ya kwako, manake tayari umejiweka katika mfumo wa kushindwa. Yaani umejiweka kwenye mfumo wa kushindwa totally. Yaani unashindwa hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sisi usalama wa maisha yetu ni kupigana katika ulimwengu wa roho, lakini huku katika ulimwengu wa roho tuna namna yetu ya kupigana ambayo haifanani na namna ya kidini, haifanani na namna ya dunia hii. Ukifanana mpigano wako na namna ya kidini, ukifanana mpigano wako na namna ya dunia hii, wengine wanavyoshughulikia maisha, nataka nikwambie hautayaweza maisha. Ukitaka kupigana kupata kitu fulani kama wengine wanavyotaka kupata, iwe sijui ndoa, sijui kitu gani, kazi. Ukitaka kutumia kanuni za dunia hii, maana yake tayari umejitumbukiza kwenye mfumo wa shetani. Ukijitumbukiza kwenye mfumo wa shetani wakati ndani yako wewe sio ufalme wako, maana yake utatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Ongeza kajiuliza hivi vita ya roho inakuwaje? Tutakwenda kujifunza, wala usiwe na haraka. Tutakwenda kujifunza namna gani inakuwa. Efeso 6:12.
Efeso 6:12 nasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Hapo hapo. Kwa maana mashindano yetu yaliyokuwepo sisi si katika damu na nyama. Endelea.
bali ni juu ya falme na malaika, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Manake kumbe sisi kushindana kwetu sisi hatushindani na mwanadamu. Hatushindani na nani? Na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashughulikia nguvu inayomfanya mwanadamu yule kushambulia sisi. Hatushindani kwa sababu nguvu zetu ni kubwa, hatushindani na mwanadamu, bali tunashindana na roho iliyo ndani ya mwanadamu ambayo inapingana na ufalme wetu. Kanuni hii ukiikosea ukaanza kuhamisha vita ya kuanza kushindana na mwanadamu, ukaona kama yule mwanadamu ni tatizo wakati ndani yake ndio kuna roho ambayo ni tatizo, maanake wewe utajikuta unaingia kwenye mfumo wa kutawaliwa. Ndio maana wako watoto wa Mungu waliingia kwenye mfumo wa hasira kwa sababu ya watu fulani waliinuka kwao wakawakwaza, hawakujua ndani yao iko roho ambayo wanataka kushindana nao, wakaanza kushindana na wale watu badala zile roho. Wakajikuta wameingia katika hali ya uchungu kwenye mioyo yao. Uchungu ni moja ya silaha ya shetani. Hasira ni moja ya silaha ya shetani. Akikupiga kwenye hiyo, kuna mahali huwezi kufika. Maana yake unakuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Korinto tena wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3.
Wakorintho wa pili ngapi?
2:10-3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana ingawa tunatenda mambo mengi, kuenenda manake ni kutenda. Ijapokuwa tunatenda vitu vingi katika mwili, lakini sasa hatupigani vita katika mwili. Kipindi cha Agano la Kale vita yao ilikuwa ni kabisa katika mwili, lakini bado walikuwa wanatumia ulimwengu wa roho. Ndio maana walikuwa hawaendi kupigana vita pasipo kumshirikisha Mungu kwamba tunaenda.
Lakini sasa Mungu amebadilisha vita kutoka katika ulimwengu wa mwili ambao walikuwa wanatumia na Israeli, akaleta katika ulimwengu wa roho. Manake uwanja wa vita umebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mtu yoyote ataporudi katika ule mfumo wa kwanza, manake atakuwa yuko nje ya neema ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita, hatushindani na maadui zetu, hatushindani na ufalme wa giza, hatushindani na majeshi yake kwa namna ya mwili. Manake ni kweli utakuwa unaomba katika mdomo wako, lakini hakikisha unachokisema kwenye mdomo wako unakielewa kwenye moyo wako. Ukisema huku nje wakati ndani yako uelewi unachokisema, kwa sababu shetani yeye haogopi unavyotamka. Ndio maana kuna watu walifuata wanasema wanakemea pepo. Tunakuamuru pepo toka kwa Yesu anahubiriwa na Paulo. Mapepo akajibu, Paulo tunamjua na Yesu tunamfahamu, ila ninyi ni kina nani? Ninyi ni kina nani? Watoto wa Mungu, adui tunayeshindana naye anasifiwa kwa akili, sio nguvu. Ukisoma Biblia, shetani anasifiwa kwa akili, lakini sio nguvu. Ogopa sana kitu ambacho kinasifiwa kwa akili, kwa sababu akili inaweza kumcontrol mtu mwenye nguvu. Ndio maana ukiwa na nguvu hakikisha unakuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaisraeli walikuwa na nguvu sana, ilikuwa ni mijitu mikubwa, lakini ilikuwa wanatawaliwa na Misri. Biblia inasema walikuwa ni wengi Wanaisraeli kuliko Misri, lakini huwezi kuamini walikuwa wanatawaliwa. Unajiuliza ni kwa namna gani? Ni kwa sababu Farao alisema watu hawa ni wengi sana na wana nguvu na wanazaana sana. Cha msingi hawa kuwatawala kwa nguvu hatutaweza, bali tuwatende kwa akili. Tuwatende kwa akili. Wanaisraeli wako 10, Kimisri kiko kimoja, kinamwambia peleka kuni pale, mijibaba inapeleka kuni. Tuwatende kwa akili. Sio kwamba hawana nguvu, nguvu wanazo, lakini nguvu zao zimedhoofishwa kwa sababu kuna elimu imeingia kwenye akili zao, inafanya kuwa control, hata nguvu zao hazionekani kama zipo. Ndio maana hata shetani hivyo hivyo, tutajifunza baadaye tuone shetani anafanyaje vita. Tunaweza tukasema uchawi unapotumwa ni vita. Ukiona uchawi umempata mtu, ujue huyo mtu kashapatwa kabla ya kupatwa na uchawi. Ukiona kuna mahali mtu kategeshewa kitu, mtoto wa Mungu kimempata, sio kwamba alivyotegeshewa kimempata, yani amepatwa kabla ya kupatwa na ule uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaenda kujifunza nani alianzisha hii vita. Tunaweza kusema tu ni vita ya rohoni, sasa nani alianzisha? Haleluya kanisa. Mtu anaweza kufahamu nani alianzisha vita hii? Watoto wa Mungu kule. Wangapi tunafahamu nani alianzisha hii vita? Haleluya, tukajifunze sasa nani alianzisha vita hii. Vita hii ya rohoni aliyoanzisha ni Mungu mwenyewe. Yaani vita kaanzisha. Sasa Mungu kaanzishaje vita? Watoto wake wanaangamia. Watoto wa Mungu wanaangamia sio kwa sababu Mungu kaanzisha vita. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa, sio nguvu. Nguvu wanazo ila nini? Maarifa. Unapokuwa na bunduki kubwa yenye uwezo mkubwa, lakini ukawa huna maarifa ya kuitumia, nataka nikwambie anaweza kaja mtu na kisu akakuua. Ufalme tulionao una nguvu isiyokuwa ya kawaida, lakini je, tuna akili ya kujua? Biblia inasema kwamba tukae katika nguvu za Mungu, tujifunze katika nguvu za Mungu, katika uhodari wake. Anapozungumzia katika uhodari wake, maana katika ujuzi wa kutumia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Alioanzisha vita ya roho ni Mungu mwenyewe. Yesu anasema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Manake shetani ndio alitupwa huku chini. Baada ya kutupwa huku chini, Mungu yeye ndio akaleta sasa mwanadamu, kwamba manake kachonganisha. Kwa nini amechonganisha? Tutagundua sababu ya kuchonganisha. Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Basi haya ndiyo mataifa ambao Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba Awafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule.
Amina. Biblia inasema haya ndiyo mataifa ambayo Mungu aliacha, yani Mungu hakuyaua. Wanaisraeli wanaingia, Mungu akawaachia, kuna mataifa akawabakishia. Biblia inasema aliacha hayo mataifa ili Mungu awafundishe vita Wanaisraeli wale ambao hawakujua vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wapate kufahamu nini? Vita. Yaani Mungu, kuna mataifa ambayo ni maadui wa Israeli, Mungu hakuyapiga kabisa, akayaacha yakae na Wanaisraeli ili awafundishe vita Wanaisraeli. Kwa hiyo kusema huyu Mungu, si anajua shetani anatesa wanadamu, anasumbua kanisa, kwani asingemuua tu mara moja? Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenyewe. Kwa lazima shetani awepo ili tuone uwezo wako, kwa sababu yeye si ametoka kule mbinguni, manake wewe umshinde ile nafasi aliyotoka ukafanyaje? Ukakae wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sio kwamba Mungu anashindwa kumuondoa shetani dakika pia. Amemwacha kwa makusudi. Ni kwamba nini amemwacha? Ili kanisa lake lifundishwe. Lifundishwe ukomavu wa vita. Sasa kama ingekuwa shetani ameondolewa kila kitu, sasa ingekuwaje? Yaani kwa sababu dhambi ingekuwa ipo. Sasa mwanadamu angekuwaje jasiri? Yaani kama mtoto ambaye kazaliwa kwenye raha zote, sasa unafikiri huyo atajua changamoto? Hawezi kujua changamoto. Lazima azaliwe kwenye changamoto ili ajifunze namna ya kutatua changamoto, ili siku moja akiweza kuzishinda changamoto hawezi kurudi tena kwenye changamoto, kwa sababu changamoto ukiishinda haiwezi kurudi tena. Lakini aliyetokea tu ambapo kwenye uweza, huwa mara nyingi ni rahisi kurudi kwenye changamoto, kwa sababu hajui kanuni za kuzuia changamoto isiingie. Haleluya, watoto wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 15. Hii nikuelezee tu, ni Mungu wakati anaongea akasema kwamba nitafanya, ninaweka uadui kati yako mwanamke na nyoka, na uzao wako na uzao wa nani? Wa mwanamke. Mungu anasema naweka uadui. Anaposema uadui, maana yake naweka vita kati yako wewe nyoka na mwanamke, na kati ya uzao wa mwanamke na uzao wako. Maana yake kwamba hii vita ya rohoni Mungu mwenyewe ndio kaitengeneza. Kwa nini kaitengeneza? Ili kuliimarisha kanisa lake, ili Mungu atengeneze majeshi. Ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Pasipo kutrainiwa jeshi haliwezi kuwa jeshi. Lazima litrainiwe ili jeshi. Na ili jeshi la Mungu lilotawekwa duniani, nguvu, swala la nguvu, yani nguvu ipo, ila maarifa yanatakiwa yatafutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la nguvu lipo, ila maarifa yanatakiwa yatafutwe. Je, ni nini kinachopiganiwa? Maana tunaona tu ni vita. Tunajifunza sasa, je, ni nini kinachopiganiwa? Kinapiganiwa nini? Kinachofanya vita hii kuwepo ni wivu ulio na shetani juu ya mtoto wa Mungu, kwa kuwa anajua ni mrithi wa mambo ya Mungu ambayo yeye alipokonywa. Hii vita ipo na shetani anapigana vita kwa sababu watoto wa Mungu ni warithi wa mambo ya Mungu, na shetani huwa anafahamu mambo ya Mungu yalivyokuwa na nini na uzuri. Kwa hiyo anapigana vita kwa sababu ya wivu. Ndio maana hata kwenye kanisa la Mungu hautakiwi wivu kuwepo, kwa sababu wivu unaleta vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wivu unaleta vita. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Unaweza kutusomea. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa pili, mstari wa waraka, na sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Yaani Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4.
Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Neema na iwe kwenu na amani iongozwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Hapo hapo. Kwa kuwa uweza wake wa uungu, yani umeshatukirimia vitu vyote vitupasavyo. Lakini sasa unajiuliza kwa nini hatuvioni? Mtume Paulo anasema hivi, vile vitu ambavyo masikio yetu hayajasikia, wala macho yetu hajaviona, wala havikuingia kwenye mioyo yetu, vile vitu ambavyo Mungu amewaekea wampendao. Maana yake kumbe kuna vitu ambavyo hatuvijui lakini Mungu ameviweka. Lakini huyo Mtume Paulo anasema tunavijua vitu hivyo kwa sababu ya Roho wake, kwa sababu Roho wa Mungu yachunguza mambo yote ya Mungu. Sasa Roho wa Mungu atakuhabalishaje mambo ambayo wewe huyajui wakati utakuta usomi neno labda, hui karibu na Mungu? Kwa maana yake watoto wa Mungu kuna vitu haviji kwao, sio kwa sababu havipo, bali ni kwa sababu hawavijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawavijui. Kuvijua maana yake ni kuvielewa. Kwa sababu kujua sio kufahamu kwamba kujua kwamba Mungu anasema atanilinda. Maana yake kuelewa kupitia utendaji wako. Uwezo kusema Mungu naamini atanilinda wakati una wasiwasi. Maana yake hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakusomea. Yeah.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
Amina. Haleluya.
Mstari wa 4.
Endelea.
Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa. Yaani hajasema tu ahadi. Ahadi kubwa. Maana yake tuna ahadi kubwa sana ambazo kupitia hizo ahadi ndipo tunafanyika kuwa washiriki wa tabia za uungu. Wa tabia za nini? Za uungu. Kwa sababu Mungu anavyotaka kama vile yalivyo ndio watoto wake walivyo, wawe walivyo hivyo. Maana yake the way anatawala, vile anavyomiliki, vile anavyokuwa, ndio anataka kanisa lake liwe hivyo hivyo. Anasema ametukirimia ahadi kubwa sana, kubwa, kupitia hizo ahadi ili tushiriki sasa ile tabia ya kiungu. Kwa maana nyingine, hizi ahadi zisipoonekana kwa mtoto wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu anakosa sifa za kuwa mshirika wa nani? Wa uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ndio shetani anachofanya, hizi ahadi kanisa zisipate. Ndio maana anafanya vita. Kwa sababu gani? Hizi ahadi zikikosekana, maana yake mtoto wa Mungu anatoka kwenye sifa ya kuwa mtoto wa Mungu. Anatoka kwenye sifa ya kuwa mtoto wa Mungu. Japokuwa anakuwepo kanisani, lakini anatoka kwenye zile sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anatoka kwenye sifa. Yaani ahadi hizi tu, adui akipigana vita ukashindwa kutekeleza, kwa sababu ahadi, mtu anapokuahidi kwamba nakuahidi, maana yake ni kwamba hivi kuna kitu ufanye ili ahadi itimilike. Ahadi yoyote ni mapatano. Mapatano huwa yanakuwa katika sehemu mbili. Yaani inawezekana mimi nikwambia tu nitakupa kitu fulani baadaye, yaani bila kuwepo kitu chochote. Mara nyingi ahadi inapotolewa, maana yake kuna kitu kwanza huyu mtu anayeahidiwa ameagizwa. Maana anapotekeleza ndio ile jambo linafanyaje? Linakuwa. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kuzuia kilichoagizwa kisitendeke kwako, ili kinapokosekana kutendeka ahadi zisitimilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo unaweza kuandika kitabu cha Ufunuo, utasoma tu nyumbani, Ufunuo 12 mstari nani, Ufunuo 12 sura 12 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio vita, tunaenda taratibu kujifunza, tunamaliza muda sio mrefu. Je, mtoto wa Mungu anapaswa ashughulikie nini katika vita hii ili ashinde? Wengi wa watoto wa Mungu huwa wana hofu sana wakijua kwamba shetani ana nguvu. Lakini huwa anapenda kusema shetani, watoto wa Mungu, nguvu hana, ila maarifa anayo. Mpaka Yesu amesema, wewe na hekima kama nani? Kama nyoka. Anasifiwa kwa maarifa. Kuna siku moja, ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna siku moja pale kanisani pale kwenye mkesha, wakampia tukaalika wageni wakafika. Kila siku nilikuwa nafundisha watu, kwa sababu unajua watu wa Mungu wengine ukiwafundisha, so unajua kitu wanasema kwamba unaweza kuna kitu fulani wewe ukawa unakielewa kitu fulani, lakini mwingine ukimwambia akasema hiki kinawezekanaje? Yaani hichi kinawezekanaje? Anakugomea kabisa, kitu kinawezekanaje kitu hichi? Hakiwezekani. Kwa sababu gani? Hakijaingia kwenye moyo wake. Sasa kule wakati naambia hivyo watu wa Mungu akawa kama unaona kabisa ukimsikiliza sema Mchungaji ajui huyu, yani ajui kabisa. Shetani ana nguvu. Nikamwambia wengi wanakamatwa au wanazuiliwa ni kwa sababu kuna vitu wanavikosea. Unapokosea shetani ndo anapoanza kukutawala. Sasa kwenye ule mkesha kuna kitu Mungu akaniambia anataka kufanya kwenye kanisa. Kuthibitisha ile kauli kwa siku ambayo naambia. Nikafundisha, baada ya kufundisha nikamaliza, nikasema Mungu anasema leo atafungua watu kwa namna nyingine ndio mjue shetani hana nguvu. Kwamba ndio mjue kabisa shetani hata ukipiga kelele huwa kwake ni shida. Mtoto wa Mungu hata akicheka katika roho, shetani kwake vitu vinaharibika. Sasa nikamwambia ngoja kitu kimoja mpate kuona. Mkesha mwaka mpya kuingia mwaka huu. Tukaweka mkesha, kapewa wageni pale na wenyeji wakawepo. Nikafundisha, ilipofika saa 5 na dakika 55 kuingia kwenye saa 6 kubadilika, yani mwaka ubadilike. Nikafunika basi daftari, nikaita wale nani waimbaji, nikamwambia anzeni kusifu, mtamuona Mungu. Ndio mjue shetani ana nguvu. Shetani hata tukiimba tu anapata tabu, anaharibika. Wakaanza taratibu taratibu, ni dakika 3 tu, dakika 3 tu tayari mapepo yamefumuka kwa watu waliokuja kwa ajili ya huduma. Tayari kuzungushwa chini ni sifa. Watu wanaimba tu, hamna maombi, ni kuimba tu. Kuimba, kucheza, mapepo yanazuia watu wasicheze. Yanafuata kukamata mguu, cheza, usicheze, usiimbe, usiimbe. Ni kwa sababu gani? Shetani nguvu hana, kama watoto wa Mungu wakielewa kodi za Mungu wanavyotembea. Unaweza ukajifungia ndani, mtoto wa Mungu, umetoka huko kuna mtu amekuudhi, wakati umeshasoma andiko linasema kwamba watu wanapowaudhi kwa jina langu furahini, kwa sababu ndio thawabu yenu. Ukijua andiko hilo, jifungia ndani ukaanza kucheka, nataka nikwambie ile roho iliyomtuma kufanya vile vitu kule inaharibika, kesho hatafanya tena. Hafanyi tena. Watu wa Mungu asema hii ni ngumu kweli kabisa. Inawezekana. Ukuta Yeriko haukuwa katika ulimwengu wa roho, ulikuwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Wanaisraeli hawakuomba. Mungu aliwaambia nini? Zungukeni siku ya kwanza, zungukeni siku ya pili, na siku ya mwisho pigeni kelele. Kwa sababu gani? Wale majeshi ya kule ndani yalikuwa hayana nguvu, ndio shetani alivyo hivyo hivyo. Biblia inasema ukuta wa Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya Wanaisraeli. Wale wa Yeriko walikuwa wanaogopa Wanaisraeli. Yaani Israeli kabla ya kufika Yeriko inaogopa. Kwa maana kitu ambacho kilikuwa kinawapa kiburi watu wa Yeriko ni ukuta. Ndio maana Mungu katika kanuni za kushinda ukuta, Yoshua kufika pale na kuanza kusema hapa tumefika hapa, saa moja tuanze kugonga gonga ukuta uvunjike. Akaambia Mungu tunafanyaje? Tatizo wengi watoto wa Mungu kwenye vita za rohoni huwa kila kitu kikitokea tunawaza tu hichi kimetokea katika Yesu, ngoja nikaingie kwenye maombi afanye hivi. Kwa muulize Mungu kwanza, hii vita tunapigana vipi? Muulize Mungu kwanza. Musa alipofika kwenye bahari ya kwanza kuwa na akili za Nuhu kwamba ngoja nianze kutengeneza safina, akaambia Mungu watu wanakuja tunafanyaje? Lakini watoto wa Mungu wengi kwenye kanisa tunakuwa na uzoefu usiokuwa sahihi. Huu uzoefu ndio unatuharibu kwenye ulimwengu wa roho. Uzoefu, yani tunamzoea Mungu, yani kwamba waga ikitokea hivi nafanyaga hivi. Yani ikitokea huna muda kutulia kwamba Roho Mtakatifu hii tunafanyaje? Hapo ndio shida inapoinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzoefu ndio unafanya nini? Adui anatawala watu wa Mungu kimya kimya, kimya kimya. Kimya kimya. Uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye swala la rohoni usimzoee Mungu. Daudi alikuwa mpiganaji mzuri sana, lakini vita inatokea anamuuliza Mungu, Mungu niende? Hakuanza kusema mbona mimi nimpiga Goliati, ngoja niende tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama nimepiga Goliati, lakini vita lazima nimuulize Bwana, tunaenda kwa formation gani? Tunaendaje? Naona kwamba kanisa usiwe na hali ya uzoefu ambao sio sahihi, hasa kwenye vita za roho. Muulize Mungu. Mungu anasema, Mungu anaongea. Kuna vita nyingine unaweza ukashinda kwa sadaka, sadaka tu. Sasa unapambana muda mrefu, maombi kitu fulani, maombi, maombi. Mungu anakuambia fanya kitu fulani. Fanya kitu fulani. Kwa sababu tunavyoshindana sisi sio sawa na wengine. Watoto wa Mungu sio sawa na wengine. Maombi sio vita, bali ni moja ya njia ya vita. Tumeelewana watoto wa Mungu? Asimaanishi kwamba maombi ni mabaya, usinitafsiri vibaya. Maombi yanakuwa ni mawasiliano na Mungu, ya maombi ya vita ni moja ya njia ya kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa Mungu tunaelewana? Tunaelewana?
Usisinzie. Ndio tunaenda kwenye vizuri kuanza kujifunza vizuri. Maombi ni moja ya njia ya vita. Shetani hashindwi kwa sababu watu wanamkemea. Bali ni kwa sababu Mungu ameongoza watu wamkemee. Haleluya. Unaweza ukafika wakati kuna kitu kimetokea kwako, wala usiombe. Mungu akakwambia tu fanya kitu fulani, kitu fulani. Basi hilo jambo limeondoka, hata liwe kubwa vipi, linaondoka. Haleluya, watoto wa Mungu. Haleluya. Mtoto wa Mungu anapaswa ashughulikie nini kwenye vita? Vita nyingi watoto wa Mungu wanadhani vita ni zile ziko kule. Ukishughulikia vita za kule, wakati umeshindwa kushughulikia vita ya kwanza iliyokuwa karibu na wewe, hautaiweza ya kule. Kuna vita ya kwanza ambayo watoto wa Mungu ambao Biblia inatuongoza kuanza kushughulikia. Vita ya kwanza ni vita ya mawazo. Andika vita ya mawazo. Mchawi hakuwezi kabla hajaweza mawazo yako. Kifungo chochote hakimwezi mtu kabla hakijaweza mawazo. Kwa maana kitu cha kwanza cha kushughulikia ni mawazo. Wachawi wana uchawi hana nguvu. Mapepo hayana nguvu ila mawazo. Kitu cha kwanza cha kushughulikia mawazo. Kitu cha pili, elimu isiyotokana na Mungu. Kuna elimu nyingi mitaani huko watu wanazisikiaga. Yaani sasa hivi kupata kijana mcha Mungu, yani hayupo makanisani. Kwa hiyo utakuta mtu akili yake imebezi hivyo, hajui kama imeandika kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana, maana hata mume mwema anatoka kwa nani? Kwa Bwana. Anasahau, anabaki na slogan za mitaani huko. Hujui kwamba wewe kufanikiwa kwako haitegemei dunia uchumi umepanda au umeshuka, unafanikiwa kwa sababu Mungu amesema utafanikiwa. Unasahau. Watu wanapita jangwani wanakula mikate. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio ujue kwamba njia za Mungu, watoto wa Mungu akimuelewa, ni zaidi ya akili za kawaida za wanadamu. Lakini watoto wa Mungu wanakontrol nini? Kuna elimu fulani ya kidunia inapita kwenye fikra zao. Na Mungu hawezi kutenda kazi nje ya kubwa elimu yako, hawezi. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa kwa kadri ya imani iliyopo ndani yetu. Na imani haiwezi kukaa kwa mtu. Imani chanzo chake ni fanyaje? Ni kusikia. Umesikia nini? Na ukisikia kusikia maana yake ni elimu, umesikia nini kwenye fahamu zako? Yaani hakuna sasa hivi. Yaani hapa ni pabaya, pabaya sana hapa. Yaani haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu umesema haiwezekani. Sio kwamba haiwezekani. Ni wewe. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Watoto wa Mungu, kuanzia leo anza kujifunza kwanza kupambana na vita inayokuja kwako kwenye mfumo wa mawazo kwanza na elimu. Ukishinda hiyo, nataka nikwambie hakuna kitakachoweza kukuzuia. Hakuna. Tusome.
Wakorinto wa pili 10:3-5. Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
Hapo hapo. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu, sio katika wewe. Maanake silaha za vita vyetu, maanake sisi tayari tunazo silaha, lakini bunduki ya uwezo wa kutoa inatoka kwa nani? Maanake silaha yako haiwezi kuwa very powerful kama uhusiano wako na Mungu haupo. Haupo na Mungu. Maombi yako ya kuombea kitu fulani au ya kukemea kitu fulani hayawezi kuwa na nguvu kama uhusiano na Mungu wako ni mdogo. Haiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezi. Jina la Yesu lina nguvu ni kweli, lakini lina nguvu kwa kina nani? Lina nguvu kwa kina nani? Kwa watu wa namna gani? Lazima ujifunze hichi kitu. Jina la Yesu lina nguvu, lakini lina nguvu kwa kina nani? Ndio maana kati Yesu alipokutana yule mwenye mapepo, alisema tuna nini nawe Yesu Kristo mwana wa Mungu? Kalitaja vizuri tu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kalitaja vizuri kabisa. Kalitaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu sio kwa matokeo, kalitaja kama kulitaja. Sasa watoto wengi wa Mungu wanasema maadamu jina la Yesu lina nguvu, nikisema tu kwa jina la Yesu toka, Kwa jina la Yesu kitu fulani sikitaki, mlima ng'oka, anajua utalung'oka tu. Hapana. Silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu. Sasa nguvu zinapatikana kwa Mungu. Maana yake mtoto wa Mungu yoyote akikosa uhusiano mzuri na Mungu, ni kweli anakuwa na silaha, lakini ile silaha yake inakuwa haina uwezo. Ndio maana kuna watu wanaotaka kwenye ndoto zao, anampiga adui lakini anakuta nguvu yake ndogo. Unakuta bwana, naota nampiga adui lakini mkono haugongi vizuri. Maana yake ni kweli silaha unazo, lakini uwezo hauna. Kwamba sio kwamba silaha unayo. Maneno ya kusema si unayo, maneno si silaha. Baba katika Yesu mlima ng'oka, ng'oka katika Yesu. Ni sawa, ni vizuri sana, lakini make sure ndani yako nafsi yako ina uhusiano na mwenye kutoa nguvu kwenye silaha ya kinywa chako. Ukikosa uhusiano huo, nataka nikwambie, ni kweli utakuwa unaomba, utasema mchawi kwa Yesu, hakuna mchawi kuingia hapa, hakuna mchawi kuingia hapa, lakini utajikuta mchawi yuko nyuma yako kabisa, kakaa kwenye kochi. Nakwambia kitu, pate kuelewa. Au mchungaji nasema uongo kabisa? Utasema kabisa kwa Yesu fire, moto, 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 chumba kizima unatembea moto, moto. Lakini nataka nikwambie, mchawi kakaa kwenye kitanda. Kwa sababu gani? Wewe unadhani shetani anaogopa maneno? Anaogopa nyuma ya maneno kuna nini? Nyuma ya maneno yako kuna nini? Nyuma ya sauti, sauti zilizoangusha ukuta wa Yeriko ilikuwa nyuma yake kuna agizo la Mungu. Kwa hiyo zile kuta hazikuogopa sauti, ziliogopa kitu kilichopo nyuma ya sauti.
Amen.
Nyuma ya sauti yako kuna nini? Kuna nini nyuma ya sauti yako? Wakoma walikuwa wanatembea, miguu imekatika, lakini kumbe nyuma ya kukanyaga kwao kulikuwa kuna jeshi la malaika.
Amen.
Kwa hiyo wale Wafilisti kule hawakusikia miguu yao, walisikia nini? Kilichopo nyuma yao. Ndio maana hata Elisha anamwambia mfanyakazi wake, usiogope wale, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wale. Maana Elisha aliona jeshi lile, akaona nyuma ya jeshi lile kuna jeshi la mapepo nyingine. Ndio maana akasema wale walio nyuma yao ni wadhaifu sana kuliko walio nyuma yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiona tabia kuangalia kimwili tu, shetani anakushinda, kwa sababu shetani kimwili hivi anakuja na hofu sana. Goliati alikuwa ni mkubwa kimwili, lakini kiroho ni mdogo. Ndio maana Daudi alipomwona Daudi Goliati akaanza kubishana naye. Sasa ujiulize, jitu jikubwa la miraba mingapi nabishana kijana mdogo? Ilianza kubishana kijana mdogo. Hivi mimi kabisa mtu mkubwa wote unaona nabishana kitoto kimoja hivi. Nitakupiga nakwambia, nitakuangusha, watu wote watajua leo hivi nitakuwa na akili. Nitakuwa na akili kweli? Kwa sababu kile kitoto kidogo kikiongea nitakuwa nakiangalia, sema wewe unaweza kusema na kuwasha kofi. Ndio, kwa sababu ni kidogo. Lakini kwa nini Goliati alikuwa anashindana na maneno? Kwa sababu gani? Alishajua Daudi ndani yake ni mkubwa kuliko yeye. Kwa alitaka kuanza kumzofisha Daudi wa ndani ili wa nje apoteze ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndivyo alivyo. Anavyoonekana nje ni tofauti na alivyo katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kusomea msomaji.
Mstari wa 4, maana silaha za vita vyenu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Rudia tena kwa sauti nzuri kubwa ili kila mmoja asikie vizuri, aone kabisa kwamba tunapigana vita na nini.
Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo.
Tukiangusha mawazo. Kumbe mawazo nayo ndio kufanyaje? Kuna mawazo ambayo ukiacha. Kuna watoto wa Mungu ambao wengine sio kwamba Mungu anashindwa kufanya, ila mawazo yao yanazuia. Tukiangusha mawazo, kumbe mawazo yanaweza kufanyaje? Ya kusimama.
Na kila kitu kilichoinuka.
Na kila kitu kilichoinuka.
Kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu.
Na kila kitu kinachojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Kwa sababu kitu kinachojiinua kinyume na elimu nyingine ni elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuniondolea elimu fulani kichwani, lazima uniletee elimu mbadala ndio uniondolee kichwani mwangu.
Na tukiteka nyara, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hata tukiangusha ngome, Na mawazo na kila elimu ijiinuayo kinyume na elimu ya, tukiangusha mawazo, kumbe mawazo yanaweza kusimama. Mwambie jirani yako kwamba mawazo yana uwezo wa kusimama. Mwambie, je, ulikuwa unajua? Mawazo yanaweza kakata mbele ya mtu hivi kama ukuta hivi. Kwa hiyo mtu akawa anashindana na nini? Na mawazo yake. Nasema umejifunga kwa maneno, yaani sio shetani kakufunga, maneno yako. Kuna watoto wa Mungu anafika kuomba kabisa, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakamata hichi, naomba Bwana ukanipe hichi, kitatendeka na mimi. Akiinuka na ujasiri wote, akitoka tu nje anasikia shetani anamzungumza tena, iwe kwa akili yako kwa mji kama huu kitafanyika kweli hicho kitu? Huwezi kuamini, kasahau maombi yote pale, anasema afu kweli ujue ni ngumu kufanyika hichi kitu. Kasahau alichoomba pale. Watu tunajibiwa kwa tunachokiwaza na kukitendea kazi. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, alafu nini? Mawazo yako yatafanyaje? Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Kumbe kama tukikaa vizuri na Mungu kwenye fikra zetu vizuri, kwenye njia zetu, tutakuwa wakati mwingine kuna vitu hatuombi Baba tupe kazi, tunawaza kazi na kazi tunaiona. Watoto wa Mungu, tumeelewa nilichokisema? Kuna wakati tukimkabidhi Bwana njia zetu vizuri kivizuri kabisa, kuna wakati tutakuwa tunawaza kwamba Mungu kuna kitu fulani nakitaka, Mungu atamuinua mtu ataleta. Watoto wa Mungu hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja upate kuelewa. Kuna binti moja ni mwanafunzi ameanza form 6, alikuwa pale kanisani pale. Sasa alikuja akawa anampenda Mungu sana. Na Mungu kumfungua fungua, basi akawa anampenda sana Mungu, anajitoa. Yaani unakuta umeita maombi ya mkesha hivi, Mungu amesema kitu, amemfungua, anatoa sadaka. Kaita maombi, yaani yeye maombi kila maombi, haumwambii. Na ni mwanafunzi anapata 500, 500, mchungaji japo kwa hela ndogo lakini hapa naambia Mungu akubariki. Yaani ukiita mkesha tu, mkesha fulani basi wa maombi. Yale maombi yakipita tu, kesho na maana anakuja na sadaka. Wangapi wanafanya hivyo? Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tujaribu kumsogezea Mungu vitu hivyo sana. Mungu anapokufungua usitulie tu. Umepoteza vingi kuhangaika na hiyo shida huko. Ulihangaika. Mungu anapokufungua fanya zaidi kuliko ulivyohangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kile akifunguliwa tu anakuja. Na kweli arudi tena kwenye kile kifungo. Akifunguliwa tu hii hapa. Sasa asema kama nataka nipate kazi kubwa zaidi, Mungu akaanza kuonekania kwenye uchumi wake, akaanza kupata vijitenda tena fulani. Sasa kuna kazi moja ikatokea ambayo ya magari ya 30,000, yani akisafiri kwenda ni 30,000, akirudi 30,000, enda 30,000, yani kila siku akisafiri. Labda utakuta kwa mwezi labda ni ruti ngapi ndo anaacha. Maana anaingiza hela nyingi sana. Sasa imetokea ile kazi, akaniambia mchungaji, kuna kazi imetokea lakini sitaki kwenda kwenye ile kazi kwa sababu najua nitakosa ibada. Hebu angalia mtu anavyompenda Mungu. Anasema hivi, sitaki kwenda kwenye ile kazi kwa sababu najua nitakosa ibada, itanifanya niwe mbali na Mungu. Kazi ya 30,000, kusafiri na gari kila siku 30,000, kurudi 30,000. Maana kwa siku ana 60. Lakini mtu, na sio kwamba anazo hela, anafanya vitendo tena tu vya kufua. Ameweza form 6, hataki kurudi kwa sababu nataka nianze tu kuna nini hapa. Yupo anasema sitaki kwenda kwenye ile kazi kwa sababu ile kazi itanifanya niwe mbali na Haleluya. Haleluya. Basi akaenda kutangaza Mungu mwema amekupa ufahamu wa kujua. Na watoto wengi wa Mungu wanakamatwa na shetani kwenye vitu kama hivyo. Hatupendi kuuliza. Ikitokea jambo la pesa tu la baraka, maadamu tulikuwa tunaomba Baba nipe kazi. Imetokea kazi ya 700,000. Yaani hata hajamuuliza Mungu hii kazi ni ya kwako, zitapigwa shuhuda hapa. Shuhuda, Mungu ametenda. Mungu ametenda. Lakini hujui kumbe unatolewa hapa, kuna kitu kikubwa unachotolewa hapa kule unaenda kufeli kule. Nimemuona Mungu kwenye hilo jambo. Sio kwamba nasema kwamba natania. Kuna watoto wa Mungu wanakwepeshwa na neema kubwa kwa neema za mdogo kabisa, kwa sababu hawaulizi. Akakaa siku moja ndo akakaa, asema nimekaa. Asema mchungaji, yaani mimi nimeshangaa, nilikuwa nawaza tu mtu akanipigia simu saa hiyo hiyo. Akawa amekaa akasema sasa hivi nataka nipate kazi kubwa kidogo ambayo hela kubwa. Mungu ukinisaidia hii kazi, mshahara wa kwanza wote nitakupa wewe. Saa hiyo simu inaita. Yaani saa hiyo hiyo inaita, anapokea, anambia fulani, kuna kazi imepatikana hapo Tanga hapo. Nasema huyo mtu ameachana naye shuleni muda mrefu na huyo mtu hayuko Tanga.
Kuna kazi hapo Tanga, huko Tanga kuna kazi hapo. Mtu fulani chukua namba, alipofika hata kwa jua muda mrefu kaa, anaanza kazi tu, ameonekana maridadi yake, kaongezwa tena mshahara siku hiyo hiyo, mshahara umeongezwa.
Amen.
Kama kwamba ukimkabidhi Bwana njia zako, mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Yatathibitika sote. Na mimi Mungu nimeona kwenye hilo. Kuna kipindi kwa nikiwaza Mungu kuna kitu fulani nakitaka. Sijakaa sawa. Kuna mtu sijui kafeli nini huko ananiletea. Kuna kitu nakiuza hiki hapa. Bei ndogo. Bei ndogo kabisa. Mimi nifika paka hatua nanunua ovena mpya. Ovena mpya kwa 70,000. Ovena mpya kwa 70,000. Unajua ni kwa sababu gani? Ni moja tu. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, alafu mawazo yako yatafanyaje? Yatathibitika. Bali hata kwa tunawaza kwa sababu gani? Hata Mungu wakati anaumba vitu alikuwa anawaza. Kwani miti ilikuwepo duniani? Sasa kama ingekuwa miti ilikuwepo duniani, alikuwa anasemaje kuiwepo miti? Miti iwepo, ikawepo. Kitu fulani kiwepo, kinawepo. Maana yake anakitoa kwenye nini? Kwenye fikra zake. Haleluya. Kanisa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vita ya kwanza ya kudili nayo ni kuanza kudili na mawazo yoyote ambayo ukisoma kwenye Biblia hayafanani na Biblia. Anza kudili nayo. Hatuwezi kumshughulikia adui wa mbali kama wa ndani ya mioyo yetu hatujaweza kumshinda. Mawazo mabaya Biblia inasema ni ngome. Na elimu mbaya isiyotokana na Mungu pia ni moja ya ngome inayozuia watakatifu wa Mungu. Kuna watu wamechukua hii Biblia wameanza kupunguza utendaji kazi wa Mungu. Wapo. Kuna watu wanahubiri kwenye mitandao, yani wamechukua hii Biblia wanapunguza utendakazi wa Mungu, wanakuambia hichi kilikuwa ni kipindi kile tu, lakini sasa hivi yani sasa hivi utakuwa fanya hivi. Yani wanapunguza vitu fulani, yani wanapunguza ule udhihirisho nani wa Mungu. Zamani ndio ilikuwa mtu akifa anaweza kumwombea, lakini sasa hivi haiwezekani. Haiwezekani. Sio haiwezekani. Roho Mtakatifu akikuongoza inawezekana, kwa sababu yote tunaongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yaani kuna elimu ambayo shetani anaileta katikati ya watoto wa Mungu. Hii elimu ndio inazuia uwezo wa upana wa udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Kwa tunakuwa tunaomba kweli, Bwana tunataka hichi, tunataka hichi, lakini kwenye mioyo yetu ndani utakuta kuna sauti inakwambia unaomba lakini hichi kitu hakiwezekani. Wako watoto wa Mungu, nataka nikwambie wako hivyo. Anaomba lakini moyo wake unakataa kwa sababu kuna elimu ipo. Manake bila hiyo elimu au mawazo yako kuyavunja, nataka nikwambie hautaweza kutoboa hata usimame uombe ufanye nini, hicho kitu hakiwezi, kwa sababu kwanza mtu anaanza kufunguliwa, kwanza kuelewa. Unamwelewaje Mungu kwenye kile kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwelewaje Mungu kwenye kile kitu? Kuna vitu adui ambavyo anapata nafasi kutuzuia sisi. Anatuzuia sio kwa sababu sisi sio watoto wa Mungu, hapana. Anatuzuia ni kwa sababu sisi hatujapata kuelewa kwenye kile kitu, kwa sababu tuna mawazo yako kwenye fikra zetu. Nimefika paka umri huu, sitaweza kufika pale, hapa nijiandalie kufa tu, kama Ibrahimu. Mungu anamwambia nitakupa uzao, kuna uzao kwenye kiuno chako. Ibrahimu anamwambiaje Mungu? Mungu atakaye nilisi ni huyo Eliezeri bwana. Mimi sizai. Yaani akili yake yote Ibrahim alishaandika urithi Eliezeri, mifugo Eliezeri, kila kitu Eliezeri. Kwa hiyo Mungu anasema naye, Ibrahim anakataa. Anasema kuna Mungu akasema Ibrahim toka nje ya nyumba yako kwenye ndoto. Maana kila saa Ibrahim akikaa anamuona Eliezeri ndani, anamuona Eliezeri akizunguka, Eliezeri akizunguka. Mungu akasema huyu ameathirika na kumuona Eliezeri. Akamwambia Ibrahim toka nje ya nyumba yako. Alipotoka nje, Biblia inasema Mungu akamwambia tazama juu sasa. Ibrahim anatazama juu, anambia umeona nyota za angani? Anasema ndio. Anasema ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Biblia ikasemaje? Unafikiri Ibrahim alibisha tena? Akasema ndio, nimekubali. Biblia inasema kwa kuamini kwake akahesabiwa haki. Lakini alipokuwa ndani kwa sababu ya Eliezeri alikuwa anamgomea Mungu. Maana kumbe kuna watu sio kwamba Mungu hataki kutenda miujiza, anatamani kutenda miujiza, ila kuna fikra za watu zinazuia udhihirisho wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kutenda kabla ya kuaccept kwenye moyo wako. Yaani Mungu hawezi kutenda kabla hujapokea kwenye moyo wako. Kwa vita ya kwanza ni kuanza kudina moyo. Hata hizi makosa sijui dhambi zote zinaanzia kwenye moyo, sio pengine. Na hizi dhambi zote ni bunduki za shetani, watoto wa Mungu. Shetani akikupiga na kupunguza nguvu. Mtumishi wa Mungu alitufundisha ile Ijumaa kuhusu nani silaha za Bwana. Zile silaha ndo zilivyo.
Chepeo ya wokovu ni wokovu, ni moja ya silaha. Ndio maana chepeo ya wokovu inakaa kwenye kichwa. Kwa sababu gani? Ufahamu. Yesu alikuja kuleta ufahamu. Uwe na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamalizia kitu cha mwisho. Hizo ndo vitu vya kudili navyo sana. Elimu mbaya ya kuzimu dili nayo. Kila elimu ambayo unaona haitokani na Mungu. Ukisoma Biblia, iamini Biblia kama ambavyo Biblia inavyokuambia. Mungu akwambia nitakufanyia haya, amini. Silaha za vita ambazo mtumishi wa Mungu alitufundisha, nitaziongelea tu kwa uchache, ambazo zitakusaidia. Kwa nini tunatakiwa tuvae, kwa nini tutakuwa tuwe nazo. Kuna hizo silaha katika kitabu cha Waefeso, nitakutajia tu haraka haraka ili tuokoe muda. Hiyo Efeso 6:11, 17. Biblia inazungumzia kuhusu kweli kwenye viuno. Ukweli ni moja ya silaha ya mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu yoyote ambaye sio mkweli, manake kwenye ulimwengu wa roho anaweza kupigwa. Kwa nini kweli inakaa kiunoni? Kwa sababu ndio inamfanya mtu kuwa kweli. Ile inapokaa mkanda kiunoni, manake inakamata, wanasema wanajeshi wakati wanavaa, inakamata. Kama unaona mkanda unavyokamata suruali, manake mtu akikosa kweli kwenye ulimwengu wa roho, dhambi inakuwepo, manake anazamika na kuwa uchi. Kweli inamfanya mtu kuwa na uwezo kwenye ufalme wa giza, kwenye ufalme wa giza. Kweli. Kitu kingine kinaitwa imani. Kwa nini imani? Na siku zote ngao ya imani inashikwa mkono wa nini? Ngao ya kawaida inashikwa mkono wa nini? Wa kushoto. Si ndio? Tunafahamu jamani watu wa Mungu. Ukisoma Biblia inasemaje? Inasema mtu mwenye hekima utajiri wake na heshima yake yuko kwenye mkono wa kushoto na nguvu zake yuko kwenye mkono wa kulia. Kwa maana nyingine sasa, utajiri wa mtu anapomiliki mkono wake wa kushoto unazuiwa na imani. Ndio maana mtu yeyote asipokuwa na imani hawezi kumiliki ahadi zozote za Mungu. Hawezi. Kwa sababu gani? Shetani atamrushia mishale. Tunaposema mishale ya moto ya muovu ni maneno. Kuna maneno fulani shetani anarusha kwako, familia yako unaona ilivyokuwa. Hamna atakayefanikiwa kwenu. Hamna atakayekuwa hivi. Na unaamini tu, kweli Bwana, hamna. Unasahau kuhusu Yusufu. Yaani hayo unaona, umekuja ugenini, ugenini mtu afanikiwage, ni nyumbani tu. Umeona? Unaona unabeba yale maneno, unasahau kuhusu Yusufu. Kuna upanga ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kumkata nani? Shetani, kumwangamiza, kumpinga na ni upanga. Ndio maana mtu yeyote wa Mungu akisema kwamba Biblia imewekwa kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuhubiri Jumapili, yeye asomage nyumbani. Huyu mtoto wa Mungu nataka nikwambie ni rahisi kushambuliwa bunduki za kishetani. Huyu mtoto wa Mungu utamkuta wakati mwingine fikra zake na mawazo yake anawaza tofauti kuliko na Mungu anavyowaza. Hasira ikosekane kwake, uchungu ukosekane kwake, kutokusamehe ukosekane kwake, havikosekani vitu. Kuendeshwa kwa mwili ukosekane kwake. Yeye anafanya chochote anachokiona yeye kinampa faida, haangalii Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dirii ya haki. Watoto wa Mungu, unaweza ukawa mtoto wa Mungu, lakini tofauti kati ya mtoto wa Mungu na mwenye haki wa Mungu ni utendaji. Haleluya. Kuna walioitwa na wateule. Sasa kuna hivyo, kuna watoto wa Mungu na wenye haki wa Mungu. Hawa ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili tofauti. Watoto wa Mungu ni kila mmoja aliyokoka. Wenye haki wa Mungu ni wale ambao wanatendea kazi Mungu alichosema, ndio wanaitwa wenye haki. Manake wana uhalali wote wa kumiliki vitu vya kimungu. Sio uwezo tu wa rohoni, vyote vya mwilini, vya rohoni, wana uhaki ya kumiliki. Kwa nini inakaa kifuani? Kwa sababu inampa mtu ubabe wa kusema hichi kitu ni cha kwangu. Ni cha kwangu. Kipita ni cha kwangu. Haki inamfanya mtoto wa Mungu astawi. Ndio maana yule mtumishi wa Mungu mmoja alitumwa kwa yule mtumishi wa Mungu kwamba utakufa. Unafikiri alisema baba kifo kiondoke, kiondoke? Alisemaje? Mungu tazama nilichokifanya. Haki inaweza kumfanya Mungu aghairi jambo kwa mtoto wa Mungu. Haki. Haki inamwezesha mtoto wa Mungu kufanyiwa vitu ambavyo hata Mungu hakukusudia kumfanyia. Haki. Na haki haipatikani kwa kuomba, inapatikana kwa utendaji. Nini Mungu alichokuambia ukitende na kitende kwa uaminifu bila kuacha. Watoto wa Mungu wana kawaida kutenda leo, kesho, mwezi, wameacha. Wanatulia, wanaanza tena, ngoja tuanze kutenda tena tena. Alafu wanatenda wakati mwingine kwa sababu mchungaji amesema, angoja tutoe kwa sababu mchungaji amesema. Ngoja nitoe, mchungaji amesema fungu la 10, ngoja nitoe kwa sababu mchungaji amesema. Lakini sio ngoja nitoe kwa sababu Mungu anataka. Ndio maana wakati mwingine tunapata pesa, likitokea tatizo tunashindwa kuelewa kama Mungu ni wa kwanza, kwamba tumpe kwanza Mungu ili tatizo letu aliondoe. Tunapeleka pesa kwenye tatizo afu tunasema Mungu subiri kwanza. Mungu asubirishwi. Hii tunaposema kuhusu miguu ya utalii kwa ajili ya Injili, maana yake ni mtu ambaye anatamka maneno ya Injili, anasema Injili kuwavuta wengine kwa Yesu.
Mtu yeyote anapokuwa na tabia hiyo, huwa Mungu hawezi kuruhusu baya limkute, kwa sababu ni tayari anafanya kazi yake. Ndio maana ukiwa kanisani, make sure kuna kitu unafanya ambacho Mungu hata kuna baya likitaka kuja kwako, Mungu anayo haki ya kukutetea, kwa sababu kuna kitu unafanya. Ukiondoka wewe, hicho kitu hakitaweza kufanyika. Jikubali, jionyeshe kwa umekubaliwa na nani? Na Mungu. Jionyeshe, fanya kile Mungu anachotaka. Usiangalie mbona fulani hajafanya, mbona Mimi kuna kipindi nilikuwa na deki kanisa kabisa, na deki hivi mwanaume. Tena mimi nilikuwa wakichagua watu wa zamu, akisema Jumapili zamu ya watu fulani, nilikuwa nakasirika. Nilikuwa nataka ni deki mimi kanisa peke yangu, na deki, napiga deki, naandaa vitu. Alafu nikimaliza naomba, naambia Mungu nimefanya hivi, unaona? Kwa hiyo kesho watu watakalia viti visafi kwa sababu mimi nimesafisha. Sasa kama kazi hii nafanya wakati umesema kabisa kwamba kila mfanyakazi anastahili posho yake, nitashangaa kama hutanipa posho yangu. Tatizo watoto wa Mungu hatuweki challenge kwa Mungu. Ni jaribuni kwa njia hiyo. Mungu anataka kujaribiwa. Jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna hiyo chepeo ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote hivyo ni silaha ambazo mtoto wa Mungu akiwa nazo huwa shetani hawezi kumweza. Imani ni nini? Imani sio kusema naamini. Unaamini, naamini, naamini. Imani ni kuwa na uhakika na mambo unayoyatarajia, ni bayana. Ukisikia bayana maana ni uwazi wa mambo yasiyoonekana. Na imani haiji kwa kusema wewe hapo Mungu atakusemesha hivi. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa njia ya Kristo. Manake mtu yeyote akikosa kusikia neno la Kristo Yesu kwenye fikra zake, na kusikia huku sio kusikia kama tunavyosikia hapa, manake ni kuelewa ulichokisikia. Kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Kuna tofauti kati ya kutazama na kuona. Unaweza ukatazama na usione. Imani inakuja kwa njia ya kusikia. Nini unachosikia Kristo anakuambia? Kitendee kazi ili uwe na hoja za maana. Ukipiga magoti unapeleka hoja. Yaani upeleke manunguniko na malalamiko kwamba Bwana kwa nini mimi hivi? Unajua watoto wa Mungu wengi siku hizi tunapeleka manunguniko. Baba tazama napita pale, tazama yule umefanya nini? Ukifika mbele za Mungu, Baba, nimefanya A B C D. Nataka kwa jina la Yesu Kristo mume wangu tabia fulani ikate, uone kama itabaki. Kuna kitu umefanya. Biblia inasema Mungu sio mdhalimu, anasema kama ninyi wenye dhambi tu, watu wenye dhambi wanaweza kuwapa watoto wao vipawa vyema, anasema je, si zaidi Baba aliye mbinguni? Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu awabariki sana, na nimefikia mwisho ujumbe huu. Mungu awabariki sana.
Makofi, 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 makofi. Tusimame, tusimame juu, tusimame juu, tusimame juu. Haleluya, haleluya. Kwenye profaili yake ameandika.